Mwanamke.
Kwani ulikuwa unamwambia
Kusema kijana hakutaka kufungue nguo sababu ulikuwa unataka ulimwengu mzima ujue matako yako ni kala gani na ni madogo kiasi gani. Amo. Amo.
Tulia na wewe.
hakuna ni nini?
Hebu niache mwanzo, niache.
Hey!
Si uniache, una nini wewe na wewe?
Moha, unanionyesha nini? Unanionyesha nini?
Ndo nashindwa.
Washindwa eh?
Nataka kuna kitu inaitwa M-Pesa.
Niache, niache sasa hivi.
Squachi.
Mimi niko na stress zangu, wewe unanishikashika, niache bana.
Squachi. We are all in this.
Wewe.
Wewe naongea na Mosi.
Pesa yenye alikuwa anamtumia alikuwa ananitumia.
Usiingililie
Wewe si utulie wewe.
Ni nini? Like it's true.
Sasa mbona una kidomodomo wewe?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Nitakuumiza mwanamke.
Kwani ulikuwa unamwambia wangu nini na pesa zote zenye alikuwa anatuma nilikuwa nakula mimi? Nini unamdanganya?
Sasa nini unaongea sasa? Asi utulie. Hapa kuna business yako hapa. Aende nini Qatar.
Wamekukataa?
Nilikuwa Saudi hata Qatar sijui, labda kuna mwingine alikuwa Qatar wake. I don't know. Alafu kitu kingine, mamangu alikuwa yaumwa. Nilikutuma mhudumie mamangu. Ha?
Sasa wewe maneno yako ulipotoka hapo ulisemaje? Maneno yako ulipotoka hapa ulisemaje wewe?
Amo alikuwa akimpelekea mamangu pesa, sikatai, sawa? But pesa zenye alikuwa yapeleka ni pesa zangu.
Si pesa zake.
Hata wish hata singekuwa namhudumia mamako.
Si pesa zake. Moha, hii nyumba everything hapa ni changu.
Kama umekuja unaleta mambo haya. Ah, wewe mwanamke kumbe una shukrani kabisa kia Mungu.
Amo nilimuokota, acha tu nikwambie tu ukweli.
Hauna shukrani wewe mwanamke.
Amo nilimuokota, unasikia?
Yaani mamako venye nimemchukulia kama mamangu mzazi.
Amo nilimkuta. Nyamaza, wewe nyamaza.
Wadau, thank you for tuning in Moha Classic TV 55K subscribers. Thank you a lot. Niko na Joy hapa na niko na couple, a beautiful couple this side. Na wamekuwa hawajakuwa fit. Nataka kuchapa story na wao by the time niende home. Si ndio? Yeah, today tumefanya kazi. Actually nasikia nimechoka. I've been trying to separate these two people aside. Acha niambie Joy, acha nipe Joy opportunity uulize any kind of question you feel like unaweza uliza Amos by the time udepart and uende zako Saudi Arabia ama Saudia.
Amo. Amosi. Usijifanye eti sasa hii kiro chako kiko juu. Wasikia eh? Amosi. Mimi nataka unijibu kitu kimoja. Uliniomba nikutumanishe pesa ufungue boutique, si ndio? Ha? Naongea na wewe. Ama kuna mbwa hapa, kuna mbwa yote hapa hivi ambaye yuaitwa Amosi? Ha? Nataka uniambie boutique yangu iko wapi? Na kama hakuna boutique, uniambie pesa zangu ziko wapi? Yaani kabla sijainuka hapa nikafanya kitu kingine amazing, kashangaza ulimwengu.
Sasa wewe pesa zako wewe si wewe ndio wewe si ulikuwa unaniambia ni zingine unapelekea wazazi wako. Ama si wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia?
Mamangu umempa pesa ngapi so far? Mamangu umempa pesa ngapi?
Kila ukituma wewe mimi nilikuwa lazima nimpelekee mamako. Sasa hii unaniuliza. Na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaniambia mamako ni muangalilie. Nikuangalilie.
Kwa hiyo mamangu ameungana hapa. Mamangu nimeongea naye, mamangu Moha. Mamangu nimeongea naye 2 years. Amos ilikuwa nikimtumia pesa ampeleke mamangu, hafikishi pesa. Unaona? Ikafika wakati mpaka mimi nikamwambia, Amo nyamaza, sogea na naongea na Moha, unasikia?
Mimi sifikishi pesa mimi.
Kama sio kufanya kitu kingine amazing.
Nataka utuonyeshe transaction Amos ya hiyo pesa ulikuwa unatumia Mama Joy.
Atuonyeshe. Amos, simu yako iko wapi?
Sasa transaction messages zilikuwa nyingi za futika bana.
Utuonyeshe.
Sasa transaction za nini?
Umeona ushoga mwanamume anaongea?
Ah.
Sababu ni ukuma huwa anaongea.
Amos, kama ulikuwa unatumia mamake pesa, toa evidence.
Lazima uwe na evidence.
Sasa evidence gani? Evidence.
Hakuna evidence ako nayo.
Evidence, wewe siongee na wewe sawa?
Hakuna evidence ako nayo.
Ndakuvuta kipini hicho nikivute nikupasue sasa hivi pua mbwa wewe.
Hakuna evidence ako nayo.
Hebu tulia.
Hakuna evidence ako nayo.
Hebu tulia na hebu niache mwanzo, niache.
Hakuna ni nini? Hey!
Si uniache, una nini wewe na wewe?
Moha, unanionyesha nini? Unanionyesha nini?
Ndo nashindwa.
Washindwa eh?
Nataka kuna kitu inaitwa M-Pesa.
Niache, niache sasa hivi.
Squachi.
Mimi niko na stress zangu, wewe unanishikashika, niache bana.
Squachi. We are all in this.
Wewe.
Wewe naongea na Mosi.
Pesa yenye alikuwa anamtumia alikuwa ananitumia.
Usiingililie Moha.
Alikuwa ananitumia pesa zenye alikuwa ananitumia, alikuwa ananitumia.
Moha na kurespect. Moha, nipe action. Wallahi tena nikuonyeshe venye Mungu anaweza fanya ama atoke nje.
Sitakupea action.
Anipe chance niongee na Mo. Mo hapa na dai changu. Tumeongea tukaelewana nini?
Amo, kuna kitu inaitwa M-Pesa app. Na uanga ifuti message. Message ya last year unaweza ipata pia.
Mimi sina M-Pesa.
Amo, simu yako iko wapi? Si tunajua kutumia simu, simu yako iko wapi? By hata simu yenyewe kuna mimi ndio nilibuy. Just imagine. Ha?
Pesa yako.
Pesa yangu. Simu yako na mimi ndio nilibuy.
Sasa nini kunidhalilisha kuleta makamera? Hiyo si ni kunidhalilisha.
Nakwambia bado.
So wewe wataka, yani wataka tu yani unidhalilishe nini?
Yaani tumekosa kamera ya pili. Ilikuwa tupate kamera ya pili kuonyeshe mgongo na matako kila mahali.
Mshukuru sana huyu kijana, hakutaka kufungue nguo sababu alikuwa anataka ulimwengu mzima ujue matako yako ni kala gani na ni madogo kiasi gani. Amo. Amo, mimi hapa nimekuja kuchukua pesa yangu. Mimi na Moha tumeelewana, ufunguliwe unipe pesa yangu. Amenibeg, si ndio?
Sawa.
Pesa gani wewe unatumia?
Nitoeni kwanza ndo pesa zangu, pesa zangu.
Pesa gani? Pesa ambazo ulinitumia mimi hata zifiki hata elfu ngapi?
Amo, Amo sikiza.
Ambayo wasema sijui eti ni 100,000.
Sikiza.
Simpige.
Wewe kwanza hata usiingilie, unasikia?
Hebu tulia, tulia.
Usiingilie, unasikia?
Joy, Joy.
Usiingilie.
Tulia mwanzo, tulia.
Moha ndo mwanamke nje.
Hebu tulia, tulia, tulia mwanzo.
Sawa, pesa za Moha basi unipe pesa zangu, pesa zangu.
Tulia na wewe, tulia.
Tunaibiana.
Mtulie nini akiwa nakupiga?
Sasa washikia nini? Washikia nini sasa? Si utulie.
Moha toa mbwa nje Moha.
Asa washikia nini?
Moha toa mwanamke nje. Wale mimi nikipandisha nitapiga mtu kichwa, nimpasue, nimwage damu.
Wanishikia nini sasa? Si utulie.
Amo, pesa yangu iko wapi? Botiki iko wapi?
Botiki.
Botiki iko wapi?
Pesa zote nilikuwa nakula mimi.
Wewe si utulie wewe.
Ni nini like it's true?
Sasa mbona una kidomodomo wewe?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Nitakuumiza mwanamke.
Kwani ulikuwa unamwambia wangu nini na pesa zote zenye alikuwa anatuma nilikuwa nakula mimi? Nini unamdanganya?
Sasa nini unaongea sasa? Asi utulie. Hapo kuna business yako hapo. Si utulie, mbona una kidomodomo hivyo wewe?
Amos, kuna doli tumeona Joy ufungue duka.
Ah.
Tunataka tupige kiguu na gumzo. Kiguu tuende tuone hiyo duka ulifungua size gani.
Yeah.
Ndio yeye pia apate amani.
Sababu ni drama wanatuonyesha walai. Hii ni drama.
Alichoka kwa hizo miaka 2. Na hii ni drama tunaendelea kufanya hapa hivi. Tafadhali. Tuingie tu tuangalie shop iko wapi, ulifungua maeneo gani, utusaidie.
Hebu zimeni kamera mwana.
Ambao ni mwanafaka, kamera izimwi.
Zimeni kamera na tuonge.
Tuona unaonyesha penye botiki yangu iko.
Zima kamera tuonge vizuri. Sasa mambo gani haya kamera?
Usizime kamera, kamera itaendelea kumulika mpaka pale utakaponifikisha kwa botiki yangu. Na kama sivyo unipe pesa zangu basi.
Mimi nilidhani wewe ni mtu wa akili, kumbe unaleta unawezaje kuleta?
Mimi akili zangu ziko matakoni. Sina akili kichwani, ziko matakoni. Sawa eh? Sasa hizo matakoni ndo nazitumia sasa hivi. Nataka botiki yangu utoke ukanionyesha botiki yangu penye iko sasa hii. Na kamera hizimwi. Mpaka nipate haki yangu Moha. Hapa mimi sitoki mpaka nipate haki yangu. Tumeelewana, huyu mwanamume nimtoe makende yake kwenye kuma ili anipatie pesa zangu, ama ni uongo?
Haki yako shingapi? Shingapi umenitumia? Shingapi?
Nakasirika Joy, ni kidole kimoja kinanisukuma hii side.
Tumeelewana nimtoe mboro yake kwenye kuma ili akanipatie pesa zangu, si ndio? Ama tuirudishe Moha.
Basi umetumia 20K hapa ama?
20K ni pesa yenye nilikutumia. Nilikutumia 20K. Ha?
Ndio ulimtumia ngapi Joy?
Wewe nilikutumia 20K. Na nitatamani nimpige makofi.
Usimuumize.
Wewe na usiongee wewe.
Hebu niache, tulia mwanzo.
Usimuumize.
Wewe sasa pesa ngapi wewe pesa ngapi unatumia wewe?
Moha. Moha.
Hapo kuna inaitangwa aje Joy? Kuna M-Pesa statement. Joy inaonyesha nimekutumia over 450,000 kuanzia alipoenda Saudi Arabia.
Alipoanza kuenda Saudi Arabia, na yeye mwenyewe ndo aliniambia kuwa mamake ni mwangalilie. Sasa 400 imagine anakula, mimi ndo nagharamia, ushaona? Mimi kila
Huyu ni muongo, yadanganya. Mbona udanganye? Mamangu unamgharamikia na nini?
angekuwa hapa angesema. Angekuwa hapa angesema.
Angekopa angesema kwa mamangu mimi hana simu, si ndio?
Tunataka utuonyeshe hiyo M-Pesa. Ona venye Joy amekuja na M-Pesa statement.
Evidence.
Sasa bro unamwamini?
Nataka wewe,
Tulia wewe usishike.
Yaniamini.
Nisikushike nini?
hapa ni evidence tu.
Unamwamini huyo?
Unataka kunipiga?
Ajaribu.
Unataka kunipiga?
Ajaribu. Ajaribu kukudara. Si mimi ndo nimekuja na wewe.
Hapa tu ni evidence.
Mimi nakushangaa unakuja wapi na umetoa na wapi mwanzo?
Anataka tu bro, nataka tu evidence yako. Uniambie, you know this is my evidence. Je, tumiwa do inatoshana na hii na hii na hii na hii. Tujue watu kama sisi wenye hatujui ukweli.
Moha. Hapa tuna waste time. Huyu mbwa ni amke, eh? Tutembee, atupeleke penye botiki iko. Na kama botiki hakuna, anipe pesa zangu basi. Hicho ndo mimi naomba. Tumeelewana nimfungue.
Pesa zako ngapi? Pesa zako ngapi?
Amo.
Si useme. Mbona hataki kusema ni ngapi? Ujue ni uongo, mbona hataki kusema ni ngapi?
Joy ni pesa ngapi? Si umtamkie.
Achana na huyu mwanamke bana, ni muongo. Pesa ambazo tulia, ngoja tu, ngoja.
Mimi siwezi kuamua. Mimi nakwambia, mimi nakuvua suruali. Walai tena nakuvua suruali Amo.
Mbona unamgonga?
Ngoja.
Wewe pita huko.
Wewe na usinipandishe pia wewe.
Ni nini?
Usinipandishe, utatoka uende sasa hivi.
Hakuna mali naenda.
Usinipandishe nakwambia.
Kama do alikuwa anakutumia do na huko unanipea pesa, ulinipea only 20K na alikuwa anakutumia pesa ufungue boutique na huko unafungua boutique.
Sasa unaingilia nini? Si utulie wewe. Mimi na stress zangu, wewe unanipa stress zako pia.
Stress gani ukiwa ulikuwa unajua hakuna mali naenda.
Wewe utatoka uende sasa hivi pia wewe.
Amos, hakuna place naenda.
Wewe unahusika na issue wewe.
Sisiki but hakuna.
Sasa unaingilia nini? Asi utulie.
Hakuna kitu natulia.
Huyu vipi huyu?
Yaani Moha kulingana
Ulikula do na yeye ama ukula na yeye bro?
venye malaya yaongea.
Kama ulipata 20,000, ni wasichana wangapi wamepata 20,000? Hmm?
We, mimi jamani niko kama na kichwa Moha jamani, hata nimechoka yani.
Mimi nimesema tu rais aseme pesa ngapi.
Bro, unatembea
Ushaona, kama nijue nitamlipa lini, ni sawa, hii issue ishe.
na kidole.
Mambo ya kudhalilishana dhalilishana na kamera hapa, sasa mambo gani haya? Sema tu pesa ngapi yako unataka.
Moha nilikwambia pesa ngapi?
500,000.
Na umerudilia, si hapa tumeongea ukarudilia ukarudilia ukarudilia. Ha?
Si umrushie tu hii paper asome ama hajui kusoma.
Amo hakusikia.
Si ndio hii M-Pesa statement bro.
Nashangaa. Kusoma katiba ya kuma yuajua, lakini kusoma karatasi pia hujui. Eh? Amo. Katiba ya kuma wajua kusoma.
Sasa hii simu umeandika cyber tu, hii si mambo ya kuandika cyber hii.
Tumeandika cyber hiyo kitu tumeandika cyber. Ha? Huyu mwanamume mimi jamani, hii kitu tumeandika cyber. Ha? Amosi ndakupasua ubongo.
Mbona imeendea huyu mama wa kwako?
Sababu huyo malaya ndio alikuwa yakula naye pesa yangu. Kulingana na statement ya huyu mwanamke ni yamaanisha kuwa Amosi pesa zangu ulikuwa akikula na malaya wake. Hakuna botiki. Hmm? Wasikia? Hakuna botiki. Amosi, amka unipeleke kwa botiki yangu, unikabidhi funguo yangu, sawa? Mimi nitaendeleza kwa kwingine. Basi. Ama kuna shida nyingine hapo Moha? Nimeongea vibaya? Ha?
Sasa mimi nikikulipa, okay, sawa, tuseme nimekulipa.
Hajaongea vibaya.
Point inakuja hapo. Umenilipa. Alafu
Na zile pesa mimi nilikuwa nikihudumia mamako, nikimpelekea mamako, eh?
oh!
Ngapi?
Tangu aende 2 years from now. Tangu aende nini Qatar.
Wamekukataa?
Ilikuwa Saudi hata Qatar, sijui labda kuna mwingine alikuwa Qatar wake. I don't know. Alafu kitu kingine, mamangu alikuwa yaumwa. Nilikutuma mhudumie mamangu. Ha?
Sasa wewe maneno yako ulipotoka hapo ulisemaje? Maneno yako ulipotoka hapa ulisemaje wewe?
Amo alikuwa akimpelekea mamangu pesa sikatai, sawa? But pesa zenye alikuwa yapeleka ni pesa zangu.
Si pesa zake.
Hata I wish hata singekuwa namhudumia mamako.
Si pesa zake. Moha, hii nyumba everything hapa ni changu.
Kama umekuja unaleta mambo haya. Ah, wewe mwanamke kumbe una shukrani kabisa kia Mungu.
Amo nilimuokota, acha tu nikwambie tu ukweli.
Hauna shukrani wewe mwanamke.
Amo nilimuokota, unasikia?
Yaani mamako venye nimekuwa nimemchukulia kama mamangu mzazi.
Amo nimemkuta. Nyamaza, wewe nyamaza.
Ah, hauna shukrani haki ya Mungu.
Huyu mwanamume nilimuokota, unasikia?
Hauna shukrani wewe.
Alikuwa mwanamume hata hajielewi. Unasikia?
Hauna shukrani haki ya Mungu.
Nikampenda. Wewe ndio huna shukrani, malaya mkubwa wewe, tena unyamaze.
Mamako nimemchukulia kama mamangu mimi, anaugua mimi naenda kukesha na yeye hospitali.
Kama mamako, mbwa wewe.
Eh? Watu wa kwenu wote hakuna mtu mwenye anaenda pale. Mimi peke yangu ndo namhudumia. Leo unaongea kiufala kama huu.
Naongea kiufala, nataka pesa yangu.
Ah.
Amo, inuka, inuka.
Sometimes unajisahau. Ngoja tulia.
Mwache. Amo inuka.
Ukimwacha
Ngoja
Inuka.
unamwachilia.
tulia.
Mwache.
Ah, we tulia tu.
Unamwika.
Tulia.
Mwachilie, mimi sikubali.
Tulie we naye.
Ni nini?
Ah. Sasa tulie, una shida gani wewe?
Twende, twende, twende. Twende kanipeleke kuonyesha botiki yangu penye iko.
Ah, wewe unahusika na hii mambo wewe. Nakwambia tangu kitambo tulia wewe usikie.
Wewe, kaa huko. Kaa huko tulie. Twende tuonyeshe botiki yangu penye iko. Wallahi tena Mungu mmoja. Wewe rudi huko. Wewe unaenda wapi lakini Moha, Moha. Twende botiki yangu. Amo.
Ah, niache bana.
Amo, twende onyeshe botiki yangu.
Mimi si tumeongea na wewe.
Umeongea na mimi nini?
Nimeongea, ninakwambia sema pesa ngapi nikulipe.
Sirudilii mimi matangazo ya vifo, sirudilii. Sawa? Sababu ni kama kutangaza matangazo ya vifo mwanangu. Tena nipe pesa yangu. Mimi nitakuonyesha action mwanangu, nitakupiga vichwa vingine. Ha? Tena kanipatie pesa zangu.
Mimi pesa zako nitakulipa. Pesa zako nitakulipa.
Lini, saa ngapi?
Wewe bro. Mimi pesa zake nitamlipa. Si anang'ang'ania nimlipe. Okay, sawa.
Sahi.
Haina shida. Lakini mimi pesa zake sio kwamba eti nilikuwa nakula sana. Ushaona? Mimi namhudumia mamake. Maanake mamake alikuwa na ugonjwa sugu sana.
Malaya mkubwa, hata usingizie ugonjwa.
Mama.
Mamangu hakuwa na ugonjwa wote, mbwa wewe.
Sasa pesa zote zikaenda kwa,
Tusisimamiane, tukae tu, tukae tu, tukae tu vizuri.
ushaona sasa? Pesa zote mimi yani kambe nimeinvest hospitali. Mamake alikuwa na ugonjwa sugu. Sasa mimi
So hiyo 400,000 umeweka hospitali kwa mamake?
nakwambia nimetumia almost hata more than 400,000 hospitali kule Pandya.
Pandia.
Yeah. Alafu anakuja anaongea tu design kama hii.
Moha. Pesa hizi.
Yaani ana shukrani haki ya Mungu tena.
Moha, nisikize mimi.
Wallahi najuta haki ya Mungu.
Najuta.
Moha, nisikize mimi.
Wallahi tena.
Nyamaza mbwa, sawa?
Haki ya Mungu, cheki.
Moha, nisikize mimi.
Mimi nataka mimi ndiye mimi hiyo pesa nitawork na nguvu zangu, nitakurejeshea.
Siku wake nataka pesa. Tumeelewana nikufungue unipe pesa yangu.
Sasa saa hii haiwezekani saa hii.
Ama tumeelewana vipi? Ah, tumeelewana vipi bro? Tumeelewana vipi?
Amfungue akupatie pesa.
Anipe pesa yangu, si ndio? Alikuwa hawezi toa sababu mboro yako imekwama, si ndio? Sasa mboro iko free. Sawa? Mboro yako sasa iko free.
Fanyaje Joy?
Pesa yangu.
Ndio iko fuli. Si ni sawa? Unaweza funga. Kuja na makarao, uko na business
Hapa.
Sasa bro, makarao ya nini sasa?
statement. Si ni sawa?
Ndio bro, sasa mbona unamwadvise hivyo?
Nini?
Angalia, kaa hapa chini ukiongea. Usimsongelee Moha.
Sasa umekuja nani umekuja naye mwanzo?
Ama
Huyu nimekuja naye ni
Unataka kunipiga?
Bro, sasa unaongea mambo gani
cameraman.
So unataka kunipiga?
haya? Bro, cheki. Kwanza umeniudhi.
Hebu kaa hapo tulie.
Mimi nilikuwa nakuchukulia mtu
Unataka
Ah.
mzuri.
kunipiga?
Sikia wewe, tulia wewe pia wewe.
Wewe usininyoshe mimi kidole na usinipandishie kifua kwa sababu mimi si mwanamke wako. Mimi si mwanamke wako, tuheshimiane. Mimi ukiniona hivi nione kama kituo cha polisi. Sawa eh? Kalisha makianda yako hapo chini, tulia, nisikuone ukimsongelea Moha.
Sikia wewe, mimi nakwambia nitakulipa. Wewe una shida gani?
Nataka pesa yangu sahi ama uniambie gani nije nichukue pesa yangu na nikija nitakuja na kamera. Mimi sikuja na kamera.
Sasa ndo umeamua kunidhalilisha ama nini?
Sikudhalilishi, nataka pesa yangu.
Unataka iweje yani? Inataka iweje?
Sikiza nikwambie kitu wewe. Wewe.
Sasa ni mambo gani unafanya? Unaona kijuguu.
Shika kamera.
Mfumkufuli hiyo. Mimi Moha sibani sababu hapa hakuna kitu ambacho inaweza nilipa pesa yangu.
Sasa bro, nini mbaya? Wewe bro, nini mbaya na wewe?
Acha kunipiga.
Sasa
Unataka kunipiga bro?
Hebu.
mbona mbona una nini kufuli?
Unataka kunipiga bro? Ah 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 ah.